Habari za wakati huu mwanamichezo na mdau wa soka, natumai utakuwa upo poa. Yes, na kama uko salama ama uko poa, leo hii tuko hapa kukujulisha ama kukuhabarisha kila kitu ambacho kinachoendelea kuhusiana na Feisal Salum Feitoto pamoja na timu ya Simba Sports Club. E bana, tunajua ama tunakumbuka kwamba kuwa hapo jana mchezo ulitamatika baina ya Yanga na Simba SC huko Zanzibar katika mchezo wa ngao ya jamii ambao umechezwa visiwani Zanzibar huko na Simba kufungwa kwa goli 1-0 na Yanga kuibuka mshindi wa ngao ya jamii kama ilivyo ada ama kawaida yake. Lakini sasa kuna mambo mengi ambayo sasa hivi yanaendelea sana kuhusiana na sakata la Feisal Salum Feitoto pamoja na Simba, na kila mmoja amekuwa akiongea jambo lake, na watu wengi walikuwa wakiwaza ama wakifikiria kwamba kwa je, ni kitu gani ambacho kitakachoendelea ama ni kipi ambacho kitachotokea kuhusiana na sakata la Feisal Salum Feitoto pamoja na Simba. Sasa list bwana, tuko hapa kukujuza ama kukuhabarisha kila kitu ambacho kinachoendelea kuhusiana na sakata hili. Lakini sasa kabla sijaendelea kukusanua ama kukwambia, nikwambie tu kwamba kwa bado kama haujajiunga na familia hii, nikukumbushe kujiunga kwa kubonyeza neno subscribe hapo, share, comment na like. Vile vile usisahau kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na uwe wa kwanza kupata taarifa motomoto kama hizi. Yes, ebana, Feisal Salum bana na Simba Sports Club tayari wameshamalizana, na hivi sasa tunavyozungumza ama tunavyoongea kila kitu kimekaa sawa ama kila kitu kimenyooka upande wa Feisal Salum, vile vile upande wa Simba na pia kwa upande wa Azam. Inasemekana bwana tajiri Mohamed Dewji bwana Mo ameamua kuvunja ukimya baada ya watu wengi kumzungumzia ama kumwambia kwamba kwa yeye mfuko wake ni mfupi, na ndio maana hata kukawa na ile kauli ambayo aliyozungumza kwamba kwa ina trend ya pesa zipo benki. Lakini sasa Feisal Salum bwana inasemekana kwamba kwa hajachukuliwa ama hajanunuliwa na Mo peke yake, kwa sababu pesa ambayo iliyokuwa inatakiwa na Azam ni pesa nyingi, na Fei mwenyewe alikuwa anataka pesa nyingi vile vile kama pesa ya uhamisho wake. Lakini sasa tayari inasemekana kwamba kwa Jeruti na yeye ameshatia mkono wake ama ameshatia kiasi chake cha pesa katika sakata hili la kumpata Fei, kwa sababu kuna ile challenge yake ambayo ameshaianzisha ya kutafuta X Factor namba 6, na tayari inasemekana kwamba kwa mchezaji huyo ambaye amependekezwa ama wamemchagua wao wenyewe ni Feisal Salum Feitoto, na tayari wameshatoa bilioni 5 ambayo sasa hivi kilichobaki ni utambulisho tu kwa Feisal Salum bwana atambulishwe Simba. Sasa mambo yalikuwa mengi na taarifa zilikuwa nyingi, tumeona kwamba kwa Simba Sports Club bwana wamefanyiwa vitu vingi ama vitimbi vingi sana na wahasimu wao wakubwa hapa Bongo ambao ni Yanga Sports Club, kutokana na baada ya kumchukua forward wao Selemani Mwalimu, kwa sababu Selemani bwana alishatambulishwa Simba tangu hapo siku ya Simba Day, lakini kwa bahati mbaya bwana, mwisho wa siku Selemani ameamua kwenda kusalia Yanga ama ameamua kwenda kusajili Yanga. Sasa hivi Simba wapo kwenye majonzi ya kutafuta forward, lakini vile vile tayari wanaamua kufanya comeback kubwa sana ambayo hiyo comeback yenyewe bwana ni Feisal Salum Feitoto, ingawa Ahmed Ally mwenyewe anazungumza na kusema kwamba kwa Feisal bado ana mkataba na Azam, lakini za chini chini na watu tayari wameshafukunywa ama wameshachimba chimba na kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea sasa hivi kuhusiana na sakata hili. So wana Simba, tukae ama mkae mkao wa kula na mkae mkao wa kushangilia, kwa sababu muda wowote kuanzia hivi sasa hapo kesho ama leo usiku Feisal Salum bwana atatambulishwa. So kila kitu kitawekwa wazi na kila kitu kitajulikana. Huenda au kawa hauelewi ni kitu gani ambacho kinaendelea, lakini sasa hivi ukweli ndio huo, na Feisal mwenyewe bwana tayari anaikubali Simba kuliko kitu chochote, kwa sababu tunakumbuka alipotoka Yanga alitoka vibaya. So Yanga wenyewe pia walikuwa wanamtaka na wanaonyesha nia kubwa ya kumtaka Feisal arejee tena nyumbani, lakini kwa bahati mbaya Fei mwenyewe amegoma na amekataa katakata, hataki kusikia chochote kuhusiana na Yanga kwa sababu maisha ambayo aliyokuwa amepitia hapo yalikuwa yamemuumiza vibaya mno, na ndio maana sasa hivi ameamua kwenda kuichezea Simba. So kila kitu kiko sawa na kila kitu kinajulikana, lakini vile vile pia Simba inasemekana wanatafuta namba 9 mpya, so huenda tukaona wanatafuta ama wanaleta mchezaji mwingine ambaye atakuja kuleta ushindani kwa bwana Dumbia, kwa sababu mashabiki wanaonekana kabisa Dumbia hawajamuelewa na wala hawamuhitaji kumuona katika timu yao. So sasa hivi Simba ipo katika wakati mgumu, lakini inajaribu kupambana kuona inarudi kwenye mstari wake kama ilipokuwa hapo awali. So mambo yako kama hivi sasa hivi. Wewe ukiwa kama mdau wetu, dondosha comment yako hapo chini utuambie unahisi kitu gani kuhusu Feisal Salum Feitoto, na je, ujio wake unaufurahia ama Furahii. Lakini pia kama bado haujajiunga na familia hii, nikukumbushe tu kwamba bado haujachelewa, cha kufanya bonyeza neno subscribe hapo, share, comment na like. Vile vile usisahau kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Have a good day. See you till next time.